Hello, mambo vipi? Nikukaribisha sana katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya maisha ya Carina, Vumilia yatapita. Hii ikiwa ni sehemu yake ya nne. Msimuliaji wako ni mimi Salki Professional, au unaweza kuniita Mr. Suleiman. Karibu. Baada ya Mr. Jadu kubadilika, alinena maneno fulani ya ajabu, na ghafla ndipo mkononi mwake ilitokea chupa ndogo iliyofungwa kitambaa chekundu. Taratibu akasogeza mikono yake katika sehemu za siri za Carina, akaingiza kucha zake ndefu za vidole, akachoma sehemu fulani hivi ndani ya tunda lake, damu zikaanza kutiririka. Mr. Jadu akasogeza ile chupa sehemu ambayo damu ilikuwa ikitiririka, basi ile damu ikawa inaingia ndani ya ile chupa. Alichukua muda kidogo kujaza ile chupa, japokuwa ilikuwa ni ndogo. Alipohakikisha kuwa chupa yake imejaa, aliifunga vizuri, kisha akaliinamia tunda la Carina na kuanza kulilamba kwa ulimi wake wa ajabu uliolifuka usiofanana na mwanadamu wa kawaida. Mr. Jadu alipomaliza alicheka sana, tena kwa sauti ya ajabu kiasi ambacho hadi chumba kilianza kutetemeka. Mwisho wa kicheko chake alinena maneno ya ajabu kwa mara nyingine tena, kisha akapotea. Asubuhi ilipotimia, Carina alistuka kutoka katika usingizi mzito. Alishangaa jinsi alivyo, nguo zimesambaratika, yuko mtupu kama alivyozaliwa. Hakumbuki tu ni nini ambacho kilikuwa kimetokea usiku huo. Alistuka na kujawa na bumbuazi. Kilio pekee kilitosha kuthibitisha uchungu wa yale ambayo alikuwa amepitia usiku uliopita. Alikaa na kutafakari. Hapo ndipo alipokumbuka ni nini ambacho kilimleta chumbani hapo, lakini baadhi ya matukio alikuwa hayakumbuki kabisa. Ajabu, alishangaa kuona damu zilizoganda mwilini mwake. Alilia sana kiasi ambacho hadi sauti ilianza kukauka. Baada ya kilio cha muda mrefu, Carina alinyanyuka taratibu kutoka pale kitandani, akavaa nguo ili aweze kuondoka. Kabla hajaweza kulitimiza hilo, ukutani alikutana na ujumbe mzito ulioandikwa kwa damu kwa kutumia vidole viwili. Omega ndio jina lililokuwa likisomeka ukutani hapo. Carina hakuelewa linamaanisha nini. Aliachana nalo taratibu, alianza kujisogeza kuelekea nje ya chumba chake. Kila hatua moja ilikuwa mateso, maumivu makali yalikuwa yanausibu mwili wake. Zile kucha zilizouchoma mwili wake ziliacha vidonda kwa Carina. Carina akaendelea kujikongoja kutoka nje kabisa ya chumba kile. Ile anatoka tu mlangoni, alikutana uso kwa macho na shangazi yake. Carina alimwangalia shangazi yake kwa hasira kutokana na kile ambacho alimtendea juu yake. Carina alitamani hata ampige, lakini alishindwa, kwa maana mwili wake pekee ulitosha kumchosha. Alivyomjinga shangazi alianza kumwasha moto Carina, asililojua mwenzake ana hasira nzito zilizotawala mwili wake. Moyo wa Carina ulikuwa na ghadhabu kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho shangazi angeliichanganya kidogo tu, basi Carina alikuwa tayari kumshushia kipigo. Licha za ghadhabu alizokuwa nazo Carina, lakini shangazi hakuacha kuzungumza. Hebu ione sura lake baya kidogo tu unajielezaleza, unalia nini sasa? Watu wametoa pesa zao. Lakini shangazi, Kabla Carina hajaweza kumaliza, akadakia shangazi yake kama kawaida yake, kama ilivyo kawaida yake. Basi Carina hakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya, kilichobaki ni kujikongoja kuelekea chumbani kwake. Basi maisha yakawa yanaendelea. Carina akawa anatawaliwa na ndoto za ajabu asizozielewa maana yake. Usiku mmoja, Carina akiwa amelala kitandani kwake, alihisi sauti za ajabu zikimuita chumbani kwake. Akawa anawaza ile ndoto. Akiwa ndotoni, aliona taswira ya wazazi wake wakifanya jambo fulani. Katika ndoto anaonekana mama mmoja akiwa na mume wake shambani wakifanya shughuli za kilimo. Wawili hawa walikuwa na taswira halisi ya wazazi wa Carina. Wawili hawa walikuwa wanafanya mazungumzo huku wanaendelea na shughuli zao za kilimo. Basi wakawa wanazungumza jambo kama lile ambalo tulikuwa tumeliona katika sehemu ambazo zimepita. Yaani baba Carina na mama Carina walikuwa wanazungumzia kuhusiana na mganga hatari anayepatikana katika kijiji jirani. Wakati Carina akiwa ndotoni, ghafla alisikia sauti ya shangazi ikimwita na ndipo ndoto yake ilipoweza kukatika. Shangazi alikuwa akimuita kutokea sebuleni. Haraka Carina alibidi amke, akavaa nguo zake vizuri na kutoka nje, huku akiacha ile ndoto ikipotea kichwani mwake, asielewe ni nini ambacho kinamaanisha ndoto ile. Basi kazi ya asubuhi ziliweza kwenda na mambo mengine yakawa yamepita kabisa. Maisha ya nyumbani yalianza kumchosha Carina. Kila siku mateso, manyanyaso yalikuwa yanatawala maisha yake. Ndipo mawazo ya kutoroka nyumbani hapo yalianza kumtawala. Akili yake iliona ni bora akimbia nyumbani aweze kusalimika. Kabla Carina hajatoroka nyumbani kwa shangazi yake, mambo yalikuwa magumu zaidi. Usiku mmoja Carina alikuwa anatoka chooni kujisaidia. Wakati yuko koridoni, alihisi sauti za ajabu kama ilivyo kawaida ya nyumba hiyo. Kusikia sauti za paka, watu wakicheka ni jambo la kawaida kabisa. Basi wasiwasi ilimjaa Carina, akaongeza uharaka wa mwendo, akawa anatikisa, akawa anakatisha katika chumba kimoja ambacho siku zote aliambiwa kuwa haruhusiwi mtu yeyote kukifungua. Wakati anapita, alisikia sauti zikitokea katika chumba hicho. Nafsi ikamvuta asikilize ni nini ambacho kinazungumzwa. Sauti za vicheko zilitamalaki chumbani hapo kuashiria makubaliano yao. Ukiacha sauti hizo, pia sauti za paka na bonde ziliendelea kupamba chumba hicho. Wakati Carina anaendelea kusikiliza mazungumzo na siri zote zilizokuwemo humo ndani, ghafla alisikia sauti ya kishindo nyuma yake. Ndipo Carina ilibidi ageuke kusikiliza ni kitu gani ambacho kilidondoka nyuma yake. Aligeuka kutazama ni kitu gani ambacho kimedondoka nyuma yake. Alipogeuka Carina hakuamini macho yake. Alimuona baba yake akiwa amepondeka sura na upande mmoja wa kushoto umeoza, anatoka funza, damu zikimtoka kutoka mdomoni, akiwa amevishwa nguo nyeupe tupu, yani sanda, mkononi akiwa na kisu kikubwa kimetapakaa damu.
Taratibu akaanza kumsogelea Carina. Carina alijikuta akipiga kelele tu kama mtu aliyepagawa au ni mwenda wazimu vile, huku mkojo nao ukimtoka bila kujua kutokana na uoga aliyokuwa nao. Haraka Carina alikimbilia kuelekea chumbani kwake. Huko nako ndipo alikutana na majanga zaidi. Alipofungua mlango, ajabu kitandani anapolala, alishangaa kumwona mama yake akiwa amelazwa, utumbo umetolewa nje, damu zimetapakaa. Ase, unadhani ni nini ambacho kinaenda kutokea katika maisha ya Carina? Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Sadiki.